Nayo Wizara ya Utumishi wa Umma na Jinsia kwa ushirikiano na shirika la wanawake la UN na shirika la kimataifa la haki za wanawake la Equality Now wamefanya mkutano na maafisa wa serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali ili kuangazia hatua ya ahadi 12 zilizotolewa na serikali ya Kenya katika kukomesha ukatili wa kijinsia na kufikia usawa wa kijinsia. Ahadi hizo ambazo zilitolewa miaka miwili na nusu iliyopita zinalenga kuzingatia haki za wanawake pamoja na vipaumbele na rasilimali zilizohitajika katika kuhakikisha wanafanikiwa. Kwa mujibu wa Waziri wa Jinsia Aisha Jumwa, Kenya imepiga hatua kubwa katika mfumo wa kisheria na sera pamoja na uwekezaji katika ukusanyaji wa data na utafiti ili kutoa taarifa za hatua muhimu zinazochukuliwa. Alice Diana na taarifa ifuatayo.
Huku ikiwa imetimia miaka miwili na nusu tangu Kenya ilipotia ahadi 12 za ujasiri chini ya muungano wa utekelezaji wa ukatili wa kijinsia, idara ya jinsia iliyo katika Wizara ya Utumishi wa Umma na Jinsia kwa ushirikiano na shirika la wanawake la UN, shirika la kimataifa la haki za wanawake la Equity Now na mashirika mengine, leo hii wamekutana katika kikao cha Jukwaa la Usawa ili kutafakari kuhusu maendeleo yaliyopatikana hadi sasa kufuatia ahadi za miaka 5 ya kimataifa na serikali, mashirika yasiyo ya serikali na mashirika ya kiraia katika kukuza usawa wa kijinsia. Akizungumza wakati wa mkutano huo, mratibu wa kikanda wa ofisi ya Equality Now Judy Gitau alisema serikali ya Kenya imepiga hatua katika kufikia usawa wa kijinsia na kumaliza ukatili wa kijinsia.
It's now, since 2021, we've got 2.5 years since then, and it's 1 year under this new administration. Some progress that has been made is that in July of this year, the government recommitted to those 12 commitments. We understand that this is a new administration, and it was important to know that what was promised in 2021 to the women, the girls, everyone in this community towards equality has been reiterated and committed to from the highest level.
Licha ya hatua hizo, Gitau alibainisha kuwa bado kuna mapungufu kadhaa katika kumaliza ukatili huo kama ukosefu wa data ya kesi za ukatili wa kijinsia na ukosefu wa vituo vya kushughulikia ukatili wa kijinsia. Alizitaja kaunti za Busia, Makueni, Kajiado na Narok kuwa kaunti zinazoongoza kwa visa vingi vya ukatili wa kijinsia.
But there are still gaps in place. Critically, we still do not have data, integrated data when it comes to sexual violence. Yes, different actors have data, the police have data, ODPP have data, but we do not have integrated data as far as sexual violence is concerned or gender-based violence is concerned in this country. We also do not have gender violence recovery centers across different hospitals across the entire country available to all survivors of sexual violence. And so we still have a long way to go when it comes to gender-based violence towards ending it, but this is an excellent start for us all towards ending gender-based violence and towards gender equality in the country.
Mwakilishi wa Umoja wa Mataifa nchini Kenya, Anna Mutavati, alisema kuwa kama washirika wa maendeleo hawaleti tu fedha kwa mpango huo, bali pia wanaweka viwango vya kimataifa vya kuzuia kukabiliana na ukatili wa kijinsia.
Kenya has those 12 commitments. So development partners are saying, we want to partner with you, firstly from a funding perspective, so that we support these initiatives, activities to be done and to be reported against. Secondly, development partners, you know that we are an international community. So we are also bringing international standards for prevention and response to gender-based violence. So where at the global level, they've set standards for how you do prevention, they've set standards for how police should respond, they've also set standards for how medical should do this, and so on. So we bring those standards back home here in Kenya, and then we encourage, we of course build capacity of the local actors to ensure that they know what the standards are and that they also apply them in their work.
Kulingana na mkurugenzi mtendaji wa wakfu wa KEPSA Gloria Ndekei, ukatili wa kijinsia bado unafanyika katika maeneo ya kazi na unaathiri sana wanawake. Alibainisha kuwa shirika la KEPSA na wakfu wa KEPSA zimefanya mafunzo ya uhamasisho kuhusu ukomeshaji wa ukatili wa kijinsia na kuanzisha programu nyingi zinazozungumzia usawa wa kijinsia.
Under advocacy, we have done a position paper which speaks to the convention, ILO Convention 190, recommending number 2006, And which speaks about harassment at the workplace. And we are saying that it's time that governments and also the private sector passed or ratified these recommendations.
Waziri wa Utumishi wa Umma na Jinsia Aisha Jumwa, ambaye hotuba yake ilisomwa na katibu wake Veronica Nduva, alisema Kenya imeongeza mgao wa bajeti ili kuunga mkono ukomeshaji wa ukatili wa kijinsia na kutokomeza ukeketaji. Alisisitiza dhamira ya serikali ya kushirikiana kupitia njia ya sekta mbalimbali ambayo haiachi mtu yeyote nyuma katika mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia. Alice Diana, Dira ya Hope TV.